Wakati namsikiliza huyo kiongozi, nilikuwa nasubiri kwa hamu kusikia kama taarifa hiyo wameshaitolea, wameitoa kwa jeshi la polisi. Na hapo mwishoni ameeleza tayari RPC, lakini hata OCD tayari wanayo hiyo taarifa na wamekwisha kupatiwa RB, lakini pia vile vile amesema wamepatiwa ushirikiano.
Mm.
Kwa hiyo tusubiri kuona ufuatiliaji wa hizo mali ambazo zimepotea, lakini zaidi kuweza kuwabaini na kuwatambua wahusika.
Mm.
Lakini vile vile ofisi yoyote ile ambayo inakuwa inalinda ama kutunza kumbukumbu na mali za taasisi, vyema tukaimarisha ulinzi kwa kuweza kuwaweka walinzi ili zisitokee changamoto kama hizi.
Ni kweli. Mm, kweli. Mm. Kwa hiyo eneo lilikuwa halina ulinzi.
Kwa maana yake sasa hapo chama kinayo haja ya kuwaza na kufikiria kuwatenga budget kwa ajili ya kuweka ulinzi.
Maana kama unajua ni vitu sensitive eh. Sema unaweza ukaona kama ni kitu cha kawaida ama ndo tunaishi kwa mazoea kwamba nani atakuja bana.
Yeah. Yes.
Jamani. Saizi hata watu tunalinda hata nani mioyo.
Kwa kumbe mtu
Mioyo inakuwa ina walinzi.
kwa mtu kumbe hata yale masufuria mnaweka pale,
Ila ndo aibe masufuria.
Mtu anakuwa anafanyaje? Anapigia hesabu, naruka nayo. Zaidi ni hizo dokumenti ambazo zilikuwa ziko pale, lakini pia ameeleza walikuwa kuna kadi ambazo tayari wanazo kwa ajili ya kuweza kuandikisha wanachama wapya, nazo zimefanyaje?
Mm.
Zimeweza kuchukuliwa, lakini na kutoa angalizo kama kuna sehemu yoyote itatokea mkutano wa kisiasa, alafu ikaelezwa kwamba wana Chadema wamerudisha kadi zao za chama, basi inaweza kuwa sehemu ya kuanzia hapo.
Mm. Ni kweli.
The Bantu, the Bantu.